Isaya 24:1 inasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa utupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuitawanya wakao ndani yake, na kuwatawanya wakao ndani yake. Na itakuwa kama alivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Na wewe sema amen. Amen. Sijakusikia, sema amen. Amen. Sijakusikia, sema amen. Amen. Haya maneno unayaelewa? Ni magumu kuelewa. Biblia inasema tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Kuwa tupu maana yake nini? Maana yake dunia itaharibika. Hebu sema kuharibika. Kuharibika. Naomba utoe sauti, sema kuharibika. Kuharibika. Alivyo mtu wa kawaida ndivyo atakavyokuwa na kuhani. Maana yake wote watakuwa wenye dhambi, wote watakuwa wapumbavu, wote watakuwa watu wa hovyo. Siku hizi watu wote wamekuwa watu wa hovyo. Hebu sema watu wa hovyo. Nitazame, sema watu wa hovyo. Unaweza kumwona mtu nafikiri mtu ana nidhamu, unajua ushangaa halina hata adabu. Wasikilize leo wanachokihubiri wachungaji, utashangaa. Utumbo, tena sio utumbo, utumbo wa mbwa. Wasikilize viongozi wa dunia wanachokiidhinisha, utashangaa. Viongozi walioenda shule wamesoma, wanaidhinisha ushoga. Yaani haingii akilini. Wakuu wa dunia wanasema sasa hivi mume na mume waoane. Yaani ukiangalia vizuri umetulia, huelewi hawa ni watu au ni mapaka. Decisions, maamuzi ya kipuzi kweli. Kawaangalia wanaume maamuzi yao kwenye ndoa zao ya kipuuzi kabisa. Dunia imeyumba sasa, dishi limeyumba. Hebu sema dishi limeyumba. Kawaangalia watu maamuzi yao sio watoto wa kike. Waangalie watu maamuzi yao sio watoto wa kiume. Waangalie watu maamuzi yao juu ya dini zao, utashangaa. Nilikutana mzungu mmoja Arusha, nikamkaribisha kwenye ibada. Sababu tulikuwa tunakaa hoteli. Ile hoteli pale kuna kasebule, mahali pa kukaa kurelax na nini. Kila tukitoka chumbani tutamkuta. Nikamsalimia, how are you? Are you okay? Let's go to church. Akaniuliza, are you a pastor? Nikasema yes. Which church? Nikamwambia Pentecostal church. Na mimi nikamuuliza una miaka mingapi uende kanisani? Akaniambia nina miaka 7 sijaingia kanisani. Kwa nini uende kanisani? Akasema niliacha kwenda kanisani baada ya kuwa pastor wa kanisa amemuoa mwanaume mwenzie. Shoga. Nikamwambia kabisa, sema lile kanisa kila mwanaume ameoa mwanaume. Sasa nikaona hata nasali kitu gani, nikaamua kuviacha. Mungu ameiacha dunia iharibike. Sasa kama Mungu ndiye ameamua aache dunia iharibike, maana yake ni wakati wa mwisho. Mungu amechoka, anataka kubadilisha dunia hii aweke nyingine. Anataka watu wapotee, watoke, Wamemchosha. Maana wameharibika, hawasikii, hawaamiliki, hawafundishiki. Ameamua kuyaacha mamtu yaende hovyo. Alafu dunia lipasuke. Yeye ndiye mwenye dunia. Biblia inasema tazama Bwana ifanya dunia kuwa tupu. Sasa dunia kuwa tupu, dunia kuwa tupu inaanzia na vichwa kuwa vitupu. Sasa hata wewe kichwa chako ni kitupu. Tukiangalia unayoyawaza tutashangaa. Unawaza utumbo tena wa mbwa. Bwana ifanye dunia kuwa tupu. Itakuwa ilivyo hali ya mtumwa, itakuwa hali ya bwana wake. Ilivyo hali ya mtu wa kawaida, itakuwa hali hiyo hiyo ya kuhani. Halo. Si mnasikia wahubiri wakubwa wanafundisha watu wanywe pombe? Hamjasikia? Hamjasikia? Kumbe nyinyi sio wa Tanzania. Takuwa ninyi ni wa Sudani, mliingia jana huko. Mtasimama kunyweni pombe kwa nini? Kunywa. Mtasikiliza. Kwa hiyo ina maana viongozi wa dunia wa dini watufundishe sisi ishi pamoja mke na mke. Hii ni kwenye Biblia kuna dhambi, halafu kuna makosa, halafu kuna uovu. Sawa? Dhambi na uovu ni vitu hivi. Uovu ni uharibifu uliopindukia, sio tu dhambi sasa imeenda ikazidi dhambi. Inaitwa nini? Usiongee wewe jinga namba 1 Tanzania. Yeah. Ninakufundisha tu na lala lala hapa, sukalale kwako. Ina mikono juu. Sema Baba nisaidie. Dunia inapoharibika. Toa sauti, sema nisiharibike na mimi. Sema nakataa kuharibika pamoja na dunia. Piga makofi yatoke, piga mikono itoke, piga mikono itoke. Sasa siku hizi watu wengi mnaigaiga ujinga ujinga, upumbavu pumbavu. Ukisikia mambo ya mtandaoni na wewe unaiga. Acha mara moja. Acha mara moja. Acha mara moja. Usiige vituko. Sinaongea na watu hapo? Inua mikono. Sema sitaiga mabaya. Sema sitaiga mabaya wanayoyafanya watu wengine. Nakataa kuyaiga. Mbona hamtoi sauti? Sema nitaliiga neno la Mungu peke yake. Naomba makofi yafikie Yesu, mikono yako ifikie mwana kondoo. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Unaona hata ile kubomoa kanisa mtu anauza ni kuharibika kwa wachungaji walioharibika. Hebu sema wachungaji walioharibika.
Wachungaji walioharibika.
Anauza, wanamwambia wewe mpumbavu wewe unakaa hapo. Hivyo na akili. Piga bei kula hela. Vipi jinga wewe? Kaka tu hapo. Wewe unafikia mimi ndugu zako wewe? Hivi askofu ndugu yako? Uza. Sasa alichungaji na yeye kichwa kitikiti maji. Linachangamka linapiga bei. Sasa kwa mfano leo watu wanaoana mwanaume kwa mwanaume, usiige hayo. Nataka kila mmoja aitikie kumaanishwa na nielewe. Usiige hayo, naongea na wewe. Wacha kujifanya unalala hapa. Unajua ingiwa na pepo la kuoa mwanaume mwenzio. Utaoza utumbo wewe. Kuna madhara makubwa sana. Sina muda kuyaeleza. Sasa hivi vichungaji mnabebwa tu sababu wanakuambia wewe unajua shetani alikuja kumwambia Yesu hivi, ukinisujudia haya yote nitakupa. Kwa watu wanasujudia wanapewa hela. Lakini wanasahau kwamba huwezi kukaa duniani miaka 100. Hata ukiwa tajiri ni bure tu. Nikuulize upepo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nikuulize maswali machache. Utanijibu?
Amen.
Hivi ukichonga kitanda cha 6 kwa 6, unalala yote 6 kwa 6?
Hapana.
Kwa aliye na 6 kwa 6 na aliye na 3 kwa 2 sijui. Wote kuna naye lala eneo kubwa kuliko mwenzake. Ili eneo neno kaangalia leo chunga kitanda kikubwa sana. Imebidi kitanda chako kifanye kuwa sehemu ya vyombo, maana ile eneo halitumiki. Kwa utakutumeka masahani, jiko, kwa kitandani, nguo. Sababu ni too big, too big. Wewe unalala kadogo tu hapa. Kwa hii 6 kwa 6 ni kujibisha upepo. Ya nini sasa? Ukiwa na magari matano tembea mawili, si ile moja.
Na lenyewe moja ulijai. Unakaa kiti hiki. Vitu vingine vyote vinakushangilia, hey, tuko hapa. Umemweka nani? Hello. Unanunua seti ya masahani 12 na wewe ni dada mmoja tu ndani ya nyumba. Unalia hii 11. Ziko tu zile kwa. Tunakwambia chukua ile seti ya ile dinner set. Bakiza chombo hiki zile 11 tuletee sadaka hapa. Ile kufanya hii. Hizo 11 ni nini sasa? Oh, na nyumba 18 unalala zote. Na viwanja vitano utavijenga vyote. Kudanganya moyo. Hello. Hello. Una kitita cha hela mfukoni, ukienda kwa malishe unakula zote. Sikipangwani kale kale kabokujero. Tena wenye hela wanaongoza kula kidogo zaidi. Ndio maana leo duniani hakuna mtu anayepigia kelele mambo mema. Ukitaka dunia ikuelewe, ongea mambo mabaya, ndio dunia inakuelewa. Sasa kinachonisikitisha, makanisa yamechukuliwa. Ni uchawi tu. Unaenda kuzimu kuchukua nguvu za kuongeza watu. Unashirikisha mafreemason. Na hizo dini ndo zinashika moto zaidi. Na wewe unaingia bila kujua. Unapuliziwa vitu vya ajabu. Tuko mwisho. Nachosema ni hapa. Naomba uache ulegevu kwa jina la Yesu. Sinaongea na wewe. Na sio ulegevu, naomba uache dhambi. Shika mkono jirani yako. Usimhurumie wewe, mshike mkono, nimekutuma mimi, nimekutuma mimi. Mwangalie usoni, mwambie acha dhambi zako zote. Sababu dunia inaelekea mwisho. Lakini wakati haya yanaharibika yote, yani mifumo ya kiserikali, mifumo ya kidini imeharibika. Mifumo ya kiserikali, mifumo ya kidini imeharibika. Nisaidie kusema amen. Sasa ngoja nikuonyeshe mapinduzi mabaya kuliko yote. Ni mapinduzi ya chakula. Hebu sema chakula. Hivi unajua kwamba ng'ombe walioko sasa hivi sio wale ng'ombe wa zamani? Sasa hivi kwa sababu vyakula vimeharibiwa, vyakula vyote, kila chakula sasa hivi kina sumu. Mchicha una sumu, mayai yana sumu, maziwa yana sumu. Fungua mdomo wako nisaidie kusema amina. Ukija kwenye maji ya kunywa yana sumu. Ndio maana maji tunaoogea hapa Mwanza yanawekewa dawa. Ile dawa unainywa. Maana yake vyakula vyote vya sumu vinapunguza miaka ya kuishi. Mahindi ni mengine, maharage ni mengine. Hali ya hewa yenyewe imeharibika. Nenda ongea na watu wa mazingira duniani nakwambia. Kwambia hali ya hewa sio nzuri kwa sababu mashine na vitu vya kutoa moshi vinatoa sumu. Hewa tunayovuta ni hewa chafu. Ndio maana watu siku hizi wanaugua makansa kansa, wengine wanaugua ini, wengine bandama. Yaani kwa sababu hali hewa tunayovuta sio, haina oksijeni tena, ilishaharibiwa. Haya yote ni kwa sababu kumfanya mwanadamu apite haraka aondoke juu ya uso wa dunia. Na ukiondoka juu ya uso wa dunia haraka, je, maisha mbinguni umeandaa? Umeandaa makao yako mbinguni? Hivi unaelewa ya kwamba wewe miaka michache ijayo hautakuwepo? Hivi unaelewa kwamba miaka uliyobakiza duniani sio mingi? Usidanganywe na nyumba uliyojenga, usidanganywe na kwa sababu umeolewa au umeoa au umezaa watoto, usidanganywe na ajira uliyo nayo. Wewe hauna muda mrefu duniani kwa sababu mazingira yaliyopo hayakuruhusu kuendelea kuwepo.
Amina.
Haya maji tunayokunywa yote yanawekewa dawa. Na ile dawa ni sumu. Ukioga unaoga sumu, unakunywa sumu. Baada ya miaka 10 kama hujafa umezeeka, umechoka kabisa, yani umekongoroka kabisa. Na kuja kuitwa bibi kabla hujawa bibi. Na kuwa babu kabla kuwa babu. Kwa sababu gani? Hali ya hewa mbaya, chakula kibaya, maji ya kunywa mabaya, mchicha mbaya, nyama ya kuku mbaya. Tengeneza ibada yako ya maombi. Hatuna miaka ya kutosha duniani. Dunia haituruhusu kuwepo. Hata ingeturuhusu, mpinga Kristo anaingia. Dini zinaunganishwa. Leo tunakubembeleza kuja kanisani, itafika siku huwezi kusali. Ibada zitafungwa nkete. Na wakishaunganisha dini zote, maana yake wanatafuta kufuta jina Yesu. Litafutwa jina Yesu, ndio jina lenye nguvu. Itabidi watu wasali kwa kusema jina la Mungu. Na jina la Mungu halitoi pepo. Kwa hiyo wewe Mkristo umefinywa, huwezi kusema Yesu.
Ukisikia umesema Yesu anakata kichwa. Umeikosea sheria ya dunia. Dini ni moja. Sasa acha uzembe wa kiroho. Acha uzembe wa kiroho. Badilisha maisha yako. Simama juu.